Tuwe katika Yanga ambalo kwamba latupa mvua anga au Yanga ni timu yetu ile tuwate, tuje katika anga. Sisi tutapata mvua kutoka angani. Taarifa ndogo tu kwanza ya mvua. Mvua yapatikana kwa zitu ziwili, kimoja kina fungu moja, kimoja kina mafungu mawili. Nafikiri fungu moja ni kitu gani, Abubakar? Hydrogen. Fungu moja ya hydrogen.
Moja ni oxygen, moja oxygen.
Naam.
Moja ni oxygen.
Moja ya oxygen na mbili ya hydrogen zikipambana hizi hupatikana mai. Qur'ani ishatangulia. Kwanza imetuthibitishia Qur'ani, hii Qur'ani imetuthibitishia kwamba mvua yatoka kwenye mawingu, sio yale walioambiwa na Mayunani na Magiriki. Wale Magiriki walikituambia ukisikia magurumo basi jua ni wale malaika wako mbinguni waivuta meza ya Mwenyezi Mungu wataka kuisafisha. Ukisikia magurumo huwa ni wale malaika wameshika meza ya Mwenyezi Mungu waivuta, ataka kusafisha, ataka kuosha. Kisa wakitia mai kuiosha ndio ile mvua ni mai ya kosha meza ya Mungu. Zikaja fikra hizo, kwa bahati mbaya mara nyingine zikaja mpaka kwetu huku. Ukasikia kuna Israiliyati zitu za Kiyahudi. Lakini ikaja Qur'ani ikasahihisha mafahimu. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, je, mwayaona maji mnayoyanywa? Haya maji tunayokunywa. A antum anzaltumuhu minal muzni, je, nyie ndio mliyateremsha katika mawingu? Qur'ani atuambia wazi, Qur'ani yatoka katika mawingu, si meza ya Mungu yaoshwa, yatoka katika mawingu. A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun, au sisi ndio tunaiteremsha ile mvua katika mawingu. Law nashau ja'alnahu ujaja, lau tungetaka hii mvua ingekuwa ujaja. Ujaja ingezidishwa nguvu ya hydrogen ikashinda oxygen, ikawa mvua ile imekuwa ni uchungu, ni sumu, ukionja tu kwa ulimi, ulimi utakatika. Ile chumvi huenda mpaka ikasikilia daraja ya 100%. Watu wayapima maji ya bahari, wakatuambia maji haya yako 10 katika asilimia, kuna maji usikilia 20% mpaka 50%. Ama maji ya bahari yakifika kiwango cha kuwa ni 100%, maji yale ukitia kwenye mimea, mimea itakufa. Hayawani akinywa atakatika katika tumbo. Ndio Mola akatuambia lau nashau, lau twataka, jaalnahu ujaja, tungeweza kuifanya ile mvua ni ujaja, ni ile chumvi ya mwisho ya kukata kata tumbo kwa kuzidishwa ziungo ziwili zile. Kweli mtume wetu alikuwa una wakati wa kukaa kufikiria hayo na kuandika hayo na kupanga hayo? Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuje katika elimu ya wadudu dudu, vidudu vidudu hivi, na mambo ni mengi, watu wameandikia mujalladati wala haimaliziki, lakini tupate ngaa mawazo yatusukume kujua hizi ajaibu zetu tuliowekewa na Mola wetu ndani ya Qur'ani yetu. Innal ladhina tad'una min duni llahi kamathali al-ankabut, ikiwa sikukosa katika aya, kamathali al-ankabut ittakhadhat baita. Watu wanaoabudu masanamu kwa ufupi, watu wanaomwabudu Mola sio kwa Mwenyezi Mungu, Kamathali lankabuti, ni kama mfano wa huyo ankabuti. Sisi twamuita hivi hivi kwetu ankabuti, wengine muita kibuibui, sijui huko anaitwa vipi. Badui, buibui, ni kama buibui, ni kama nyumba ya buibui. Kamathali lankabut ittakhadhat, hapa tupatakapo ni hapa, huyo kibuibui ittakhadhat kwa te ya taanithi kuonesha ni mwanamke. Baadhi ya ulama wakaulizwa, mbona imekuwa ittakhadhat ni mwanamke? Akasema ndiyo, huyo ankabuti ni mdudu, na mdudu ni hasharatun, na hasharatun ni muannath. Kwa itibari kuzingatia ankabuti ni hashara na hashara ni muannath. Lakini leo imekuja kuthubutu kwamba ankabuti wa kike ndiye anayejenga nyumba, wa kiume hajengi. Tena miaka michache tu ya nyuma, kuonesha Qur'ani ni maneno ya Mola. Kulikuwa kuna mambo hata wakati hono yalikuwa bado hayadhihiri. Na Mtume mara kadha kadha wa kadha alikiulizwa, ya Rasulullah, haya vipi? Akasema msifanyeni haraka, yatakuja. Kwa kwamba tuko katika ulimwengu wa vidudu, ulimwengu wa mivua, ulimwengu wa maanga, ulimwengu wa makulima, ulimwengu wa matibabu. Tumekuwa tuzigundua aya ndani yake kulingana na hayo madai yetu sisi tunayodai ni matabibu mno, ni wakulima mno, ni wajuzi mno katika wakati wetu hunu sasa. Kibuibui yule mume anapomtaka humjia, huja ule kibuibui wa kiume akamgilia kibuibui wa kike, akimaliza tu ule kibuibui wa kiume hukimbia, hukimbia, sababu huyu wa kike humfuata ataka kumuua, kwa sababu utaniacha peke yangu kujenga nyumba, na hampati, hampati, hubakia peke yake. Kibuibui wa kike ikabidi ajenge nyumba peke yake, ndio ikaja kama thalil ankabuti ittakhadhat baita. Kamathali ankabuti wa kike ittakhadhat, te taanithini haikuya kwamba labda ni hasharatun, wale ilikuwa kwa kadiri ya ujuzi wao wakati wao wamefanya tawili kwa kadiri ya ujuzi wao. Mwenyezi Mungu awarahamu, awabarikie yale waliotufungulia. Lakini imefahamika sasa kwamba hakika anayejenga nyumba ni kibuibui wa kike, na wale wa nyuma walikuwa hawayafahamu pia ni dalili ya kuonyesha basi Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu kweli kweli, sababu nyuma huku kulikuwa hakikufahamika hiki kitu, kimefahamika sasa, elimu kuwa imeendelea mno na sisi tumefahamu. Ndo angalie katika lutfi ya Mwenyezi Mungu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat, laha nisaidieni, laha wa alaiha maktasabat. Mbona hii laha ma kasabat, kasabat wa alaiha maktasabat, mbona hii imekuwa mzito, hii imekuwa pesi? Mwingine aweza kwamba hii ni fani ya kilugha. Hapana, hakuna fani ya kilugha hapa. Ndani ya Qur'ani hakuna kilichozidi. Na pamoja na masikitiko, mara nyingine waenda tukaziona baadhi ya tafsiri akatuambia harfu hii hapa ni zaida, ni zaida kilugha, lakini ndani ya Qur'ani hakuna zaida, sababu chenye kuzidi hutupwa, na Qur'ani hakuna chenye kilichozidi cha kutupwa. Mwenyezi Mungu hamkalifishi mtu kazi. Laha, ile nafsi, laha ni ya ile nafsi, ma kasabat, kitakachokutuma upesi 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 upesi, hata hujakifanya wewe umetiania kutaka kufanya khairi, tayari waandikiwa. Man hamma bihasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasana kamila. Mtu aliyotiania kufanya jambo zuri hata hajalifanya yeye andikiwa. Ndio ile laha ma kasabat, pesi pesi, laha ma kasabat.
Wa alaiha, na ile nafsi haandikiwa dhambi, maktasabat, inapofanya dhambi kwa uzito. Hata ule mwenye kuandika makosa huwa akiambiwa na mwenzie, ngoja kwanza usiandike, usiandike, pengine huyu mtu utatubia. Utaona lile baya ni zito kuandikwa, baya ni zito kuandikwa, pesi jema ni upesi upesi. Man hamma bihasanatin, ukitia nia kufanya jambo zuri tayari tena andikiwa hasana kamila indahu, kwa Mola. Ukifanya baya wewe hata liandikwapo, ule malaika wa kulia umwambia ngoja, pengine atatubia, pengine mpaka akose budi. Na akikosa budi ataandika lile lile moja tu, tena si indahu, si kwa Mola, litaandikwa tu, hata Mola hata kikamwe kulijua. Utaona lile baya limekuja kwa uzito. Wa alaiha maktasabat laha ma kasabat, jema mara moja tu lathibitishwa na Mola. Maashara alhadirin, tusiwe mathaqili. Na kuna kaida moja katika kawaid alfiqh hatuwezi kuzisahau sisi, ma tajawaza an haddihi inqalaba ila dhiddihi, jambo likipita mpaka huchukisha, huchukiza. Chai si inapendeza kwa sukari, lakini ukitia sukari nyingi pia haiwi tamu tena, huembeza. Hapa tukome inshallah taala. Labda ndugu zetu katika sisi kuna mwenye kuuliza kiasi cha kusikilia wakati wa sala, au pengine umeweze kusikilia, tufanye mukhtasari tu swala moja mbili, tukimu tusali insha Allah taala, hata tusiwe mathaqili. Kama kuna swala. Naam.
Liko swali nitumia kwenye message, lakini nilitaka kwamba tamuulizia mimi niabatan.
Naam. Naam. Naam.
Liko jambo linawatatiza watu kwa kuwa mada ilikuwa ni Qur'an. Katika simu zetu kuna watu wameuchukua msahafu mzima wameuweka tayari. Ile simu je, itakuwa na sharafu kwa sababu imebeba Qur'ani? Na je, simu hiyo yafaa kwenda nayo toilet, msalani, sehemu za kujisaidia ambazo si tahara? Wametaka kulijua hilo jambo. Na zingine huwa zimetayarishwa wanasikiliza kabisa, kuna Qur'ani ya kusoma na Qur'ani ya wenyewe, Qur'ani inajisoma katika simu. Kwa hiyo wanataka kujua ile simu, je, kwa sharafu ile yafaa kuingia nayo kule?
Inshallah. Alhamdulillah, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Swala hiyo tuweza kuirudisha kwa mtu mwenyewe. Wewe mzima umehifadhi Qur'ani, wewe mzima Qur'ani kabla ya mobile. Sasa utafaa kuingia chooni na wewe ni hafidh al-Qur'ani? Wewe mzima ni Qur'ani, utafaa kuingia chooni na wewe ni hafidh al-Qur'ani? Lakini kwa hakika ile haitukuliwi kwamba ni makosa, sababu ni chombo kimo ndani, ndani kumerekodiwa kitu hakionekani mpaka ukifungue. Ni kama kitu mzigo uliokuwa ndani mwana msahafu kwa mfano, na nia yako ni kutukua ule mzigo, hata ikawemo ndani ya Qur'ani, ndani yake ikawa Qur'ani, si kitu. Nipanue. Hii ni sanduku, hili ni sanduku, ndani muna msahafu. Sina udhu mimi, naweza kuchukua sanduku hili na ndani muna msahafu? Utaambiwa ikiwa nia yako ni kutukua msahafu na huna udhu, hufai kulitukua sanduku lile. La bal tukua lile sanduku, enda zako safari, muna vyombo vyako, mimi natukua vyombo vyangu na ndani muna msahafu, haina neno, si haramu. Na mobile ni hukumu hiyo hiyo. Ukiwa wewe una hakika, mimi ninapopigiwa simu huwa ikinikumbusha ile simu kwa aya za Qur'ani. Kwa mfano, kuna simu nyingine mtu ukimpigia huwa zikitoa Aya za Qur'ani, basi yataka utahadhari usingie nayo choni, sababu Qur'ani ni Qur'ani inapokuweko, maadamu waisikia. Hukumu ya Qur'ani ni kuitukua nayo ni Qur'ani au ni kuisikia kwa neno la Mola, wa idha quria alquran fastami'u lahu. Sayyidina Jaafar as-Sadiq alayhi salam atuambia mtu leo akapita shambani akausikia mti wasoma, ni lazima uusikize. Fastami'u lahu wansitu. Mti mnazi au mbibo mkanju au mti wowote wasoma Qur'ani, lazima uisikize. Tumefahamiana? Lakini ni mzigo hunu, ndani muna mswahafu, na nia yangu mimi ni kutukua mzigo, haina neno ule mswahafu ule ndani. Mimi nina simu, nikipigiwa badala ya kunikumbusha kwa wimbo na mfano wake, huwa ikisoma aya basi yataka usingie nayo choni, sababu kule choni ikisoma huwa ni Qur'ani ile, na Qur'ani haifai kusomwa choni. Wassalam.
Swali la mwisho habibi, nafikiri liko nje ya maudhui, lakini yataka ilmu pia, fahamishwa.
Naam.
Anasema kwamba mtu ambaye si Muislamu akafanya mambo, kachimba kisima, kwa mfano kachimba kisima, mtu yule akafanya mambo ya kheri ambayo tunayajua, akasilimu, lakini huku nyuma wakati anafanya yale mambo ya kheri hakuwa Muislamu.
Naam.
Ikisha akasilimu mtu yule, baada ya muda akafariki. Kwa mfano kile kisima, nauliza swali, je, tokea mwanzo alikuwa akipata thawabu zile, au kisima kile kitamfaa kama sadaqatin jaria, au alibidi kichimbwe kingine na ndugu zake, au kile alichokifanya tokea wakati si Muislamu kitaendelea zile thawabu?
Inshallah. Saa swala tayari? Tayari, tusiwe mathakili eh?
Swali la mwisho tumeshamaliza.
Baada ya hilo kuna lingine?
Basi.
Itutoshe. Wengine wamekuja baada ya adhani, nia yao ni kuswali, watoke wende majumbani mwao, na pengine kuna ya wajibu zaidi majumbani. Mtu si Muislamu pata kufanya jambo la kheri, akamwomba Mola tu, yeye si Muislamu, akamwomba Mola tu, ya Rabbi nipe nami, nipe nami, nipe nami, atapewa. Mbali kwa amekafanya hajafanya. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq, atapewa hapa hapa duniani. Lakini licha kwa kafukua kisima, hakufukua kisima, yeye humwambia Mola tu, ya Rabbi nipa nami, nipa nami katika dunia, nifanishikia makazi yangu, Mwenyezi Mungu atampa. Lakini duniani tu, wama lahu fil akhirati min khalaq, akhira hatupata kitu. Na akifukua kisima atalipwa na atapata thawabu, lakini hapa hapa duniani. Thawabu za duniani ni tofauti na thawabu za akhira. Atanyoshewa mambo yake, atalipwa duniani. Na Qur'ani imeweka wazi, kuna watu watalipwa hapa hapa, akhira hawana kitu. Ulaika wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Sababu si muumini, lakini ameomba, Mungu atakupa, lakini hapa hapa duniani. Umetoa sadaka, tukua na yafaa, na yule atalipwa hapa hapa duniani. Sasa amefukua kisima, yeye si Muislamu, kisima kile atapata thawabu zake hapa duniani. Akisilimu itaongezeka na akhira, atakuwa kapata hapa hapa duniani na akhira. Na akifa kisima kile kiko ni chake na ni thawabu zake. Kabla hajasilimu chalikuwa ni chake, lakini wakati ule alikuwa thawabu zake ni za duniani tu. Aliposilimu imeongezeka sasa, atapata zile zile alizozipata duniani pamoja na akhira. Ndio wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Duniani, e Mola, panami mambo mema, sijasilimu, panami mambo mema, nimefukua kisima hiki, tapewa. Lakini akhira hana kitu. Amesilimu, Itakuwa ni rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atapata duniani na akhira. Na sisi tumuombe ni Mola atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Naam, tutuombea lolote? Kuna lolote? Haya, tumeomba Fatiha, na hata tusiombwe sote tuomba Fatiha. Fatiha alikuwa Fathi, yeye mwenyewe Fathi ni min al-Fatiha, ametukumbusha tusisahau kutia Fatiha. Inshallah Fatiha hii ile yake haswa, na sisi sote itutanganye, ituapushie magonjwa, ituapushie dhiki, itupe afya, itupe uzima, itupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, na ituapushie adhabu ya moto. Inshallah sote tulioingia hapa na ambao kwamba hawakuwahi, twakuomba ya Rabbi wachanganye, utupe kila mazuri, utuapushie kila mabaya. Na hapa na waona mabwana wale kwa mbali, hata mkajiweka nyuma taa yenu ya ng'ara. Said Muhammad Juda, tafadhali tukhatimishie na sisi darasa letu kwa kutupigia Fatiha insha Allah taala. Ni itikadi yetu na dhana yetu kwenu kwa jumla, wewe utatawalia wote insha Allah. Ali Sheikh Abubakar, tafadhali. Iko mikrofoni? Mikrofoni hakuna. Amin, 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 amin. Fatiha. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فقنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا كرما، وارزق الكل حلالا دائما.